Reverend Keturai na kanisa letu, viongozi waheshimiwa na watu wa Kitengela, hamjambo. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Vika, I want to thank you and your team kwa kutupatia nafasi kuja hapa katika ibada ya Jumapili kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuomba, na tumebarikiwa sana. Kwanza tulipofika hapa, vile Methu amesema, tunaendaga makanisa mengi sana, lakini tumefika hapa kuingia tu tukakuta Mothers Union watatukaribisha kwa breakfast, na breakfast ya hapa si ya kama ya kwetu, hapa ni nyama. Sasa nikauliza akina mama, hii ni lunch ama ni breakfast? Wakasema ni breakfast. So we are very happy for the warm welcome. And this is a beautiful church, na tumefurahi sana vile tumeona mumejenga academy hapa ya watoto wetu, because hawa watoto, they are the future of this country, na mkitunza watoto tunafurahia sana. So tumeona ni kanisa iko na development nzuri, and the members of this church, nasema congratulations for the effort that you have made ya kujenga. Hata hiyo kazi mmefanya ya kununua 2 acres, nataka niseme pongezi and we wish you well. Na hiyo safari Canon mkipanga vizuri na huyu Senator Seki, we shall join you kwa hiyo kazi ya ujenzi ya kanisa mpya, kwa sababu sisi tunakuja kanisani kutafuta baraka, na hakuna mtu yeyote mimi nimeshasikia kwa maisha yangu amekuwa maskini kwa kutolea Mwenyezi Mungu. So sisi tutaendelea kufanya ile inawezekana, hata waon nafasi. Sisi hatuna hiyo mamilioni kwa sababu hakuna kitu ya mtu tumeiba. Sisi ile kidogo tuko nayo ndio tutafanya nayo kazi ya Mungu, na vile tumeambiwa on 16th muko na mchango ya kununulia Canon gari. Sisi hatutapatikana, tutakuwa pande ya Nairobi, kuko na inauguration ya ACK Bishop wa Nairobi, tutakuwa huko. So hii timu yetu, mchango wetu ya 16th tutawachia chairman ya kanisa, utatutolea na muendelee mchangie mchungaji apate gari ya kutembea naye. Again, tukiwa pale Mothers Union waliniambia wako na maneno tariki 30, tutatafuta Mama Jane ama Kate Waruguru, one of the women here, wale viongozi wetu pia tutawatuma na mchango wetu on 30th wakuja wasaidie nyinyi. Mimi sitaki niseme mengi, viongozi wameongea na yetu ni mafupi sana, na mchungaji umeongea vizuri, na vile Seki umeongea na Ngogoyo. Shida ya Kitengela, kwa sababu sisi ni watu ya kusikiza watu. When we came here tukitafuta kura ya President William Ruto, watu ya Kitengela walituambia their first priority ni maji na sewage. Si ndio mlituambia? That is the work that needs to be done. Hii maneno ya kujengea watu ya Kitengela nyumba, wewe umepotea. Zile nyumba ziko Kitengela hazijajaa ama zimejaa, na hazina maji na hazina sewage. So wewe unataka kuchukua kiwanja ya mpira ya vijana wetu, eh? Ati ujengee watu manyumba, na watu ya Kitengela tayari wamejenga manyumba. Nairobi yote imehamia hapa, kweli ama uongo? Na hazijajaa, ingine iko 60%, ingine 70%. Hata wabunge wengi sana wanaishi hapa Kitengela. Mr. President, affordable housing is not a priority for the people of Kitengela. The priority of the people of Kitengela is water and sewage. Na sisi ile serikali tunataka kuunda, mnaweza kosa kutuamini kwa sababu sisi tulikuwa wafuasi ya William Ruto na amemdanganya. Sijui tutajiosha namna gani, lakini mtatuombea tu. We know that the priority of this town is clean water, tap water and sewage. Wacha wafanyabiashara wa Kitengela wajenge manyumba, hiyo hapana kazi ya serikali. Number 2, msikubali viongozi mtu kuchukua kiwanja ya vijana wetu afanyie biashara, kwa sababu hiyo ni biashara ya kutafutia simiti soko na chuma na mabati. So we want to say hiyo kiwanja ya vijana muachane naye. President, kama mko na pesa yote ya kusaidia Kitengela, kuja weka sewage, kuja weka maji. Manyumba enda jenga pahali ingine. Kitengela manyumba ni mingi na watu ya kujenga wako, na tunaendelea watu wakifanya investment in this great town. Number 2, mambo ya abductions, watu ya Kitengela waliumia sana. And you know, Reverend, ulisema mambo ya watu kigeugeu. Huyu rais alitugeuka. Na nikumwambia tu rais, wewe ulisema ni Mkristo. Watoto wadogo wanatekwa nyara na kuuawa na serikali yako. This is wrong. How can you profess to be a Christian, to be born again, yet the government that you lead is abducting and killing our children? Hata serikali ya mkoloni ambayo ilikuwa ni ya unyama na ukatili haikuteka watoto nyara na haikuua watoto. So hapo mimi ndio tulianza kupitania na rais. Na nikamwambia, these are our children. These are our sons and daughters. You are calling them criminals. They are not criminals. Ile tu wanataka ni haki ya Wakenya. Na kwa sababu wewe umemeza upinzani, nature abhors vacuum. Wamejitokeza kutetea Wakenya. I had a big problem with President William Ruto over abductions and extrajudicial killings. And if there is one reason, William Ruto, that will make the people of Kenya punish you, and the church is abducting and killing our children, they'll punish you. That one you cannot escape. Hata ukiungana na nani, hata ukitaja mabarabara ambayo iko, hii dhambi ya kuteka watoto nyara na kuwaua. Mimi najua tunaambiwa tukue watu ya kusameheana. Biblia inatuambia we forgive many times. But Reverend, I'm having a problem myself. Forgiving somebody who is abducting and killing our children, I have a big problem. Labda utaniombea roho yangu itulie. Because that is very painful. Because these are young children who are innocent. Na hao watoto ni kusema tu wamesema Kenya haitembei vizuri, ama iko makosa mengine wamefanya. So that one we have a problem. Again, maneno ya corruption, nimwambia rais, tuliahidi watu tutawafanyia kazi, serikali imekuwa ni wizi tupu. Today as we.